Mtazamaji wa Mahanjumati Mkali wa Jiko, karibu kwenye episodi ya 9, na leo tunaendelea kumsaka mkali wa jiko. Nikwambie tu kwamba leo majaji wamekuja kivingine, wamekuja na staili mpya ambayo wataitumia kwa siku ya leo. Nikwambie tu kwamba Mahanjumati Mkali wa Jiko inapewa nguvu na Azam Food Product, Oryx, bila kuwasahau Von. Mimi ni Suleiman Omari. Chukua glasi ya maji, kaa tulia, twende kwa pamoja tuushuhudie mtanange wa kumsaka mkali wa jiko.
Tamkolea.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Kuna wakati siri huzidiwa na hofu. Hofu yenye ukweli. Je, ukweli ni nini?
Hiki chakula umepika wewe? Umepika wewe haswa? Mashallah, chakula ni kitamu. Hakika mkwe nimepata.
Ukweli ni kujipatia kitabu chako cha Mahanjumati, Mahanjumati Recipe Book Volume 2. Sasa kinapatikana mikoa ifuatayo: Arusha, Zanzibar, Dodoma na Moshi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0653 023 889. Mahanjumati, everybody can cook.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020, na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Good contestants, welcome. Today tuna funzo kidogo. Na ni funzo ambaye ni ya kawaida katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Lakini ni funzo ambayo ni very important kwenye maisha ya jikoni ya kila siku.
Funzo yenyewe ni kuhusu the four senses ya maishani. The four senses ambayo ni one, kuona, kusikia, kunusa na kuonja. Hizo ndio funzo leo nataka niwapatie kuhusu maisha ya jikoni. Na maisha inatumika kila mahali, lakini in kitchen is very important. Kwa sababu kabla upatie mgeni chakula lazima uionje. Lazima usikie aroma ya chakula iko vipi, au sio? Na lazima uione iko appealing. Sawa? Kwa hivyo ndio funzo yangu ya leo. Na karibuni. Kwenye meza hapa nina chakula nimeandaa. Kuna vingine sijaandaa. Nataka niandae mbele yenu hapa. Mpaka hapo tumeelewana? Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa hivyo sasa nitaanza kuonyesha jinsi ya kuandaa hii chakula. Alafu baadaye tutaona vile nyinyi mtaiandaa. Okay? So that is the competition ya leo.
Yaani kwanza tu nilipofika hapa meza zimetolewa, nikasema kuna nini? Nikasema leo Chef Tom katufanyia nini?
Na leo pale jikoni washiriki wa Mkali wa Jiko wako na Chef Tom, Mr. Biggie. Na leo washiriki wana jukumu moja tu au wana mtihani mmoja wa kutengeneza chakula chenye four senses. Ili four senses ieleweke vizuri, basi namwachia hilo jukumu Chef Tom aweze kuelezea kwa upana zaidi.
I light my fire. Okay? I'll take my oil. Nitaliongeza kwenye pan. Pan moto itakuwa moderate, si mkali sana. Lakini naona ni funzo hapo kwa sababu mnaona. Hapa nimeandaa chicken breast. Nimemarinate na nimeweka pembeni. Nina unga wa ngano, nina mayai, alafu finally niko na breadcrumbs. Kwa hivyo tutachukua breast of chicken yetu, tutaiweka kwenye unga, tutai dip kwenye mayai slightly, na nafikiri mnaona vile nafanya. Then mwishoni tutaingiza kwenye breadcrumbs. So finally tutazichukua, tutazi shallow fry. Kama vile mnaona ni chakula ambaye unaweza kutengeneza kiulaini nyumbani, haihitaji mambo mengi. Very easy to do. Hapo nafikiri mnasikia sauti, mnasikia smell, mnaona. Kwa hivyo imebaki to taste.
Hizi ndio vitu nilikuwa nawaambieni kwenye jikoni. Ni vitu ambavyo ni muhimu sana katika jiko, lazima uwe nazo tatu na ziko vizuri. Usipokuwa nazo vizuri, then ndio unasikia mteja anasema mbona chakula ina chumvi kingi, mbona kimeungua na kadhalika. Kwa hivyo sisi leo tutajaribu kuyasimamia hayo na tuone vile tumeendelea. Done. Kwa hivyo sasa tutaandaa meza alafu tutasherekea kama timu. Alafu baada ya hapo mimi ningependa na majaji wenzangu muandae chakula hivi hivi vilivyotengenezwa hii. Hii nimeonyesha, vingine sijawaonyesha. Kwa hivyo tunataka nyinyi kama sense of taste mtatambua ni chakula gani kile kina ladha gani, muiondoe hiyo ladha hivyo hivyo tumeondoa. So welcome.
Na Chef Tom naye alionyesha uwezo wake pale jikoni na alipika chakula ambacho washiriki waliona namna alivyofanya, na wao washiriki watapika chakula alichokipika Chef Tom. Na chakula chake sasa, Chef Judge alipata nafasi ya kwenda kusave dishi ambalo lilikuwa limeandaliwa na Chef Tom.
Mko sawa? Okay, somo la leo kutoka kwa Chef Tom ilikuwa ni vitu vinne: kujua aroma, taste, muonekano mzuri wa chakula pamoja na nini? Sound, exactly. Na mnapata leo fursa ya kuonja chakula ambacho ametengeneza Chef Tom, na baada ya kila mmoja kuonja, tutaanza mashindano rasmi, okay? So please Michael.
Lakini sikuwahi kutegemea kwamba unaweza ukatambua viungo vya chakula kupitia kukinusa, yani ukachukua chakula ukakinusa ukajua kwamba hapa wameweka spice hii, spice hii, spice hii.
Lucy. Ilham, endelea kuonja vyote, kujua ladha ya kila kimoja. Zuena, taste everything.
Four senses za Chef Tom: kuona, kusikia, harufu pamoja na ladha. It was tough.
Okay. Okay. Kila mmoja ametest alichopika Chef Tom. Okay, now we have 30 minutes, dakika 30 kutengeneza exactly what Chef Tom did. Okay? Dakika 30, go get what you need, come back, dakika 30 ukamilishe pishi ambalo amelitayarisha Chef Tom kwenye plates. Please. And the time starts now.
What are you making? Uh-huh. Ah, okay. Hello. So you're going on? Okay. Carry on. Hi.
Yeah.
What's up?
Fine.
Well, how are you?
Fine, I'm good.
Okay. Your cabbage is still, what is that? Still out?
Yeah.
Mbona iko nje bado?
Naiandaa.
Unaenda bado eh? Na hii ndio unaimalizia eh? Haya, haya, haya. Oh. Hi. So, I can see you're going on well, eh? Okay, that's potato? Potato, yeah?
Yeah.
How are you going to make it? You're going to mash it or You're going to mash it?
I'm going to mash.
Ah, okay. That's the taste you got. Okay. Okay.
Tunaendeleaje? Tumebakiza dakika 5. Tuna dakika 5 za kumalizia. Speed. 5 minutes to go. One plate only. Okay. 1 minute. 1 minute. Time imeisha jamani, tufanyeni haraka. We have very few seconds to finish up. Tuna muda mchache, tuna muda mchache. If you are done, make sure unazima jiko. 5 seconds, 4 seconds, 3 seconds, 2 seconds, 1 second, and the time is out. Stop, stop, stop.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Kuna wakati siri huzidiwa na hofu. Hofu yenye ukweli. Je, ukweli ni nini?
Hiki chakula umepika wewe? Umepika wewe haswa? Mashallah, chakula ni kitamu. Hakika mkwe nimepata.
Ukweli ni kujipatia kitabu chako cha Mahanjumati, Mahanjumati Recipe Book Volume 2. Sasa kinapatikana mikoa ifuatayo: Arusha, Zanzibar, Dodoma na Moshi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0653 023 889. Mahanjumati, everybody can cook.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020 na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Good, I'm back. Thank you, Chief Judge, kwa kuendesha competition vizuri. I'm now back now. Nimerudi kuonja na kuona kweli kama you replicated my recipe. So ndio vile tulisema kwamba the senses, kuona, kusmell, kuonja na kufeel. Sawa? Kwa hivyo I want to see all that kwenye your plates. Kwa hivyo I think nitaanza na wewe. Let's go. Good. So, karibu. Lakini kabla sijaonja chakula chako, ningependa kuwaelezeni ni nini nilipika, ili wakati ninapoonja hivi mjue how it feels like. So kwa kuanzia nilitengeza baked red cabbage ama wanaita purple cabbage with a bit of vinegar and honey. Ndio ile mboga uliona ile. Cha pili kingine kilikuwa ni ugali. Sawa? Ilikuwa ni ugali nimesonga vizuri, nikaitengeza vizuri, alafu nikaifry kwenye mafuta nikitumia mayai. Kwa hivyo ilikuwa inaitwa fried ugali. Alafu ikawa na main ambaye tuliona sisi wote, ambaye ilikuwa ni chicken breast. Na mwishoni nikaweka salad dressing ambayo ilikuwa inaitwa tartar sauce, ambayo niliweka a bit of mayonnaise, a bit of touch of mustard and onions. Kwa hivyo, right? Yeah, haya, here I am. Nitaanza na cabbage mbichi. Okay. Chicken is okay. Okay. Kuku ni sawa. Na ugali. Ugali hujasonga vizuri sana. Thank you.
Nafikiri mlionja cabbage yangu ilikuwa imeiva. It was cooked. The sense of taste. Ya kwanza dish haijakamilika. Starch haipo. Nafikiri pili, again the cabbage was raw. Okay. Okay. Karibu. My dear, hii ni nini? Maembe, mangoes. Umefail kwenye sense of seeing kwa sababu tulikuwa na a lot of red cabbage but umetuwekea maembe. All right? Okay. Okay, and our last contestants, please leta chakula yako tuone. Ulichemsha? Okay. Okay, contestants, I've tested your food. Nimesikia chakula yenu kiko vipi. Kwa hivyo I think tutakaa na majaji alafu tutapatia majibu hivi punde.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Kuna wakati siri huzidiwa na hofu. Hofu yenye ukweli. Je, ukweli ni nini?
Hiki chakula umepika wewe? Umepika wewe haswa? Mashallah, chakula ni kitamu. Hakika mkwe nimepata.
Ukweli ni kujipatia kitabu chako cha Mahanjumati, Mahanjumati Recipe Book Volume 2. Sasa kinapatikana mikoa ifuatayo: Arusha, Zanzibar, Dodoma na Moshi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0653 023 889. Mahanjumati, everybody can cook.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020 na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Welcome back. Vile tulipromise, we are back again. And now Waswahili wanasema sikubali kushindwa si mshindani. Tumekaa na majaji wenzetu, tumeonja chakula vyenyu baadaye, na kwa kauli moja tumepata mshindi. Na tumepata the best dish and the worst dish ambavyo ziko hapa mbele yenyu leo. So mko tayari kupata jibu? Mko tayari? Why no? Who is no? You? No? Anyway, the worst dish that I'm so disappointed about. I didn't expect, sikutarajia kwamba, nilitarajia kwamba nyinyi wote mtapita mtihani wa leo. Sikutarajia kwamba kuna mtu atafail because tumejifunza the four senses. Unaona na macho yako, una taste na wewe mwenyewe, una feel the taste and aroma na kila kitu, lakini bado tumefail. I am so disappointed. The worst dish is from Ilham. Ilham, I never expected this from you. Sikutarajia kwamba nitapata dishi kama hii kutoka kwako. Unaelewa eh? I needed you. Wewe umekuwa ni mtu ambaye you have been powerful, you have short experience. I don't know why umefail leo kujua a simple cornmeal. I don't know, but I think umelearn something today, that in life you must use your senses to detect and determine kwamba ni kitu gani unachotengeza. Jikoni unahitaji hiyo, nilisema kwamba lazima ujue taste ya chakula na kadhalika. Na hii ni kitu ambayo lazima tukue makini nayo. Alright? Ni kitu ambayo lazima tukue makini nayo. Okay. Tumefanya vizuri sisi wote. At least 50% mmepita. Lakini dish ambaye Tumefurahia kama majaji. Ilikuwa ni dish ambayo imetengezwa na Lucy. Lucy, makofi. Lucy, ijapokuwa hujapata 100%, umepata 70%. Maanake kuna vitu vidogo vidogo hukuelewa, lakini nafikiri utajifunza. Practice makes perfect. Najua ukienda nyumbani utajaribu kupikia familia dishi hii, na nadhani sisi wote tukienda nyumbani, hebu tujaribu kutengezea familia yetu dishi hii ili wao wajaribu kuitest na wajue inakuwa vipi. Kwa hivyo ulipokosea tu ni pale kwenye kubake ama kupika the cabbage, but the rest was good. And the best dish katika competition ya leo ni kutoka kwa Lucy. Makofi kidogo. Good. Kwa hivyo wish you the best. And mwishoni, Ilham, we are sorry, unaaga competition. I wish you the best.
Time was my biggest challenge. So at the same time, nimekuja kurealize baadaye that I'm making the wrong thing. So to revert that, my time was over, so I was unable to fix anything.
Kwa kweli madhumuni yetu ilikuwa ni kutest contestants kwenye hizo 4 points, kwamba katika jikoni kuna hizo points ni muhimu sana katika jikoni, jiko lolote lile, ikiwa jiko la nyumbani ama professional jikoni kwenye hoteli na kadhalika. Wapishi ni lazima wajue kuzitumia hizi sense, na ndio tulikuwa tunatafuta leo, na kwa kweli katika asilimia kubwa tumepata, ijapokuwa kulikuwa na one or two hiccups hapa na pale, lakini tulifaulu kupata. Kwa mfano dishi la contestant nafikiri Lucy, yeah, aliweza ku more or less like photocopy.
Nilivyopewa pale kuonja plate ya Chef Tom, mimi waga napenda sana kusikiliza chakula. Yaani nikiwa nakula, sometimes naweza nikaa nasinzia hivi nakifanya nakivutia hisia. Na hisi ndio imenisaidia.
Challenge kubwa ilikuwa kutathmini mahitaji ama ingredients zilizotumika kwenye yale mapishi. Ilikuwa challenge kubwa ukilinganisha na mashindano yaliyopita nyuma, kwamba you just get mahitaji unapika, lakini sasa hivi you have to, yani unatakiwa utengeneze kile kitu ambacho chef ametengeneza similar to it.
Naam, mtazamaji wa Mahanjumati Mkali wa Jiko, ni imani yangu kwamba umeshuhudia mtanange ulivyokuwa mkali pale jikoni, Chef Tom akisimamia na washiriki wakifanya shughuli yao pale jikoni. Nilikwambia mwanzoni kwamba mwisho wa siku lazima mshiriki mmoja aage mashindano ya Mahanjumati Mkali wa Jiko. Tumeona Ilham ameweza kuaga mashindano haya na kwamba hatakuwepo katika hatua zinazofuata. Hao watatu wao wanaendelea na hatua zingine wakichuana ili kumpata mbabe kati yao. Nani ataibuka mshindi? Mimi sifahamu. Endelea kufuatilia Mahanjumati Mkali wa Jiko. Mimi ni Suleiman Omar, lakini kabla sijaondoka nikwambie tu kwamba Mahanjumati Mkali wa Jiko inapewa nguvu na Azam Food Product, Oryx, bila kuwasahau Von. Alamsik, mpaka wakati mwingine.